Yes, kwenye red carpet bana tumekutana na Mkojani, yuko na shemeji yetu. Inakuwaje Mkojani?
Bwana poa poa.
Shem, mambo?
Poa.
Uko poa? Mkojani, mara ngapi huwa unatumia nafasi kama hizi kutoka out? Ni mara moja moja ama
Mara moja moja sana sana sana. Vinakuwa sio vitu vyangu ila ni mara moja moja sana. Yeah.
shemeji anakubaliana na situation ambayo pia unamtoa mara moja moja kweli?
Kwa sababu majukumu ya kifamilia yanakuwa yanatubana, majukumu ya kikazi yanatubana. Tukiendekeza starehe za mjini hizi tutafeli. Lazima tuwe tuna focus kwenye vitu vingine. Ikitokea kama tuko nyumbani kama hivi, tunakuja na sisi kung'ang'aa sharubu.
Kweli anayozungumza?
Kweli?
Pendi kutoka toka labda siku za weekend, sehemu kama za bata kama hizi.
Hapana, sipendi.
Kweli? Mkojani, hongera sana. By the way, naona sasa hivi mzee umenona, wanasema wenyewe umenona.
Namshukuru Mungu, mikataba imekuwa mingi, riziki zinapatikana. Mwenyezi Mungu anasema usiposhukuru kidogo basi hata kikubwa huwezi kushukuru. Kwa hiyo ukishukuru hata katika kidogo, Mwenyezi Mungu anakuzidishia riziki. Nashukuru Mungu na mkataba wa Kimomwe Motors na Billion Pens. Tunashukuru Mungu, maisha yanaenda. Kwa ndio maana unakuta kidogo tunanawili.
Okay. Siri ya mafanikio ya deals zote hizi ni nini?
Kujitunza. Kujitunza.
Unapata challenge yoyote kwa comedian ambao wanakuja sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii?
Mi sipate challenge yoyote kwa sababu naamini kila mtu atapendwa na watu wake. Kila mtu atakuwa na mashabiki wake. Kwa hiyo hata mtu akija akifanya vizuri, mi naona watu wanaomsupport ni watu wake, na mimi watu wanaonisupport ni watu wangu.
Mkojani, kuna comedian wengi sana wanakuja na mwisho wa siku tunaona wana trend, afu mwisho wa siku wanakuja kupotea. Umetengeneza mazingira gani kwa ajili ya kumaintain career yako? Najua sasa hivi wabongo wamekuwa wanawachoka sana watu ambao wanakuja na vitu vile vile. Anaweza kafanya vizuri mwezi mmoja, miezi miwili, afu siku za usoni anakuwa haonekani.
Mimi toka nimeanza kuigiza Mkojani huu mwaka wa 3. Kwa kama ningekuwa ni wale wa kuja mwezi na kupotea ingekuwa hatuko hapa saizi. Huu ni mwaka wa 3 na mpaka tunaenda hivi tunamalizia mwaka huu. Kwa hiyo mimi nimejipanga vizuri na timu yangu na mameneja yangu kina Famonga Oso, tuko vizuri. Mashabiki wasiwe na pressure juu ya hiyo. Yeah.
Sawa. Unanenepa sana mzee wangu.
Masikini mimi zamani nilikuwa nakula ninachokipata, sasa hivi nakula ninachokitaka. Kwa hiyo ndo matokeo ya kula unachokitaka.
Unamaanisha kuwa karibu na waifu au
Zamani nilikuwa nataka nile kuku, sina uwezo wa kula kuku. Nataka nile wali samaki, sina uwezo. Watoto wa mitaani sisi, sijui umeelewa. Lakini sasa hivi nikisema leo nile biliani, hata kama sio Ijumaa, wefu atalipika tu hata Jumatatu. Kwa hiyo ndio hivyo unakuta mili ya kimaskini hii tunaridhika.
unalizika na mwili alionao Mkojani?
Sana.
Kweli? Alikukeli ili tumbo?
Ndo ninalolipenda. Ndo ninalolipenda tumbo.
Unapenda nini tumbo? Wengine watoto wa kike wanasema wanapenda wanaume wenye six pack.
Hapana. Mimi hapana.
Mzee alikukeli kama Baba Levo ambavyo anasema mimi aliniwashi, alinifanya.
Yeah. Mimi na enjoy kwa sababu hata nikisema nivae suti nakaa vizuri. Hata ukienda kwenye vikao vya kifamilia, familia hata kama huna hela wanaamini wewe ni bosi. Ukipita hata mitaani watu wanasema Mkojani ana hela hata kama sina. Kwa hiyo tumbo kama hivi ni kitu ambacho kinakupa ufahari kwenye maisha. Mimi ni washauri watu msifanye mazoezi. Kama umepata tumbo, umepata mwili, ishi. Bruce Lee kafanya mazoezi na kafa. Kwa hiyo wewe ishi unavyoweza.
Kwa hiyo unaniambia Kitale angeacha mwili wake wa zamani. Tumeona Kitale anafanya mazoezi sasa hivi na mwili wake umepungua. Unamshauri Kitale arudi kwenye mwili wake ambao alikuwa nao mara kwanza?
Hilo naona Stan Bakora mkimuuliza ataliongelea vizuri zaidi. Kwa mimi kumuongelea Kitale tatizo, ila Stan akimuongelea bosi wake linaweza likawa zuri zaidi.
Kumbe Kitale Stani bosi wake ni Kitale.
Si kijana wake. Kwani si ni kijana, kwani hujui wewe? Vipi bwana mwandishi wa habari bwana? Acha mambo ya kwani hujui?
Mimi sijui, ndio maana nakuuliza wewe.
Mimi najua. Najua ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo yao ni mambo yao wao wenyewe.
Najua.
Turudi hapa kwetu.
Okay. Najua bana tunavyokaa ndani ya nyumba hata vyombo wakati mwingine wao vinagongana ndani ya kabati. Shem, huwa mnagombana, mnakata wiki nzima mmenuniana na Mkojani?
Wiki hapana.
Wiki haifiki.
Wiki haifiki, lakini kawaida masaa, siku, hivyo ni vitu vya kawaida. Siku mbili, siku tatu ni vitu vya kawaida.
Kitu gani ambacho huwa kinakukera kwa shemeji yetu? Najua vitu vya ndani, lakini pia iwe tu wewe ni au ukichelewa kurudi.
Nikichelewa kurudi. Anapenda niwahi kurudi mapema. So unaona hadi leo nimekuja naye hapa ndo nakuwa na amani. Kwa hiyo lakini kwenye mishughuliko yangu, kwenye shughuli zangu mimi binafsi.
Sasa huwa unakuwa wapi siku zote?
Kwenye mishughuliko yangu ya kutafuta riziki binafsi. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini sasa yeye akiwa nyumbani hawezi kuelewa mimi nakuwa nafanya nini. Yeah.
Akichelewa nyumbani huwa anapiga simu bana, niko kazini.
Lazima atoe taarifa.
Na unajua si wanaume tuna mbinu zetu. Wewe unaamini kweli jamaa yuko kwenye kazi?
Mimi mwenyewe najua namna ya kujua kama yeye yupo kwenye kazi.
Okay. Sawa, Mkojani, neno la mwisho labda kwa mashabiki na vitu kama hivyo tumalize kabisa.
Kama mnavyojua nimeingia kwenye muziki, naandaa EP.
Unaandaa EP?
Naandaa EP ya mapiano, nitawatangazia soon EP yangu naitwa lini. Mambo ni mengi na pia nashukuru Mungu support ambayo mashabiki wananipa. Hata ngoma yangu ya Niwataje imepokelewa vizuri, imenipa matumaini makubwa, inanizungusha nchi nzima hii, inazunguka zunguka, sikai nyumbani.
Yeah, sure.
Kwa hiyo imenipa pia faraja ya kuandaa EP. Nikitoka kwenye EP napiga album, nikitoka kwenye album naandaa flash. Asanteni.
Mkojani, kabla hujaondoka basi tumalizie. EP ni mapiano mwanzo mwisho.
Ndo no ya mudu hayo. Kila mtu anajikuna mkono unapofika. Hayo mapiano ndo ninayo ya mudu. Kwa hiyo ni mapiano matupu yatakuwa 6. Na kuna uwezekano ikatokea kolabo hata na hao mapiano yenyewe wa South Africa. Sio, umeelewa bwana? Kwa hiyo watu wategemee kutakuwa na watu wengi tofauti tofauti.
Wasanii wa Bongo ambao wanafanya mapiano kwa asilimia kubwa, msanii kama Harmonize, msanii kama Marioo, una plan labda kwa ajili ya kuwashiriki kwenye EP yako?
Marioo nimeshaanza kuzungumza naye, tupo katika makubaliano ya mwisho. Kwa hiyo anytime mnaweza mkamkuta kwenye EP yangu. Yeah.
Na msanii wako Kayumba vipi?
Kayumba mimi ni familia, sio msanii wangu, ni mmoja ya familia. Yupo. Mimi msanii wangu ni Baruti na wengine.
Na tayari usharekodi naye Kayumba?
Kayumba hapana, unajua si yuko nyumbani, yani muda wote nikitaka sina rekodi naye. Kwa hiyo natafuta wale ambao wa mbali, kwanza ni wa mwisho. Sababu nitakapotaka nitarekodi naye, sababu sisi ni familia.
Labda pengine mtu anaweza kawa anakuangalia anasema bana, Mkojani anakuja na EP. Tutaamini vipi anafanya EP? Ana uwezo kuimba, ana uwezo kuimba mapiano.
Kwani niwataje, si nimeimba mapiano yale au? Si wamesikia?
Kidogo tu, kidogo tu tusikie.
Sasa nikianza tena kuimba leo hiyo siku ya uzinduzi naimba nini? Ni vitu vya surprise.
Nataka tusikie vitu ambavyo tayari ushavirekodi.
Nini wataje waingie YouTube. Ipo nyimbo.
Sema hii ya mapiano ya Mkojani hii.
Watu wajiandae katika platform zitakazopatikana hizo mapiano. Huko kwenye platform zangu zote YouTube, wapi wapi wapi. Niko serious na mapiano, nimeanuia. Yaani nimejiandaa vizuri kwa changamoto zote nitakazokutana nazo kwenye mapiano. Nilitishiwa maisha, nimevuka salama na nyimbo ipo na show nafanya.
Unahisi utaweza kucompare nyimbo zako zitaweza kucompete na nyimbo za kina Marioo kama Bia Tamu?
Mimi sio mjaji wa hilo, ila mashabiki watajaji. Kama ilivyosikika ni wataje. Zikipigwa mapiano 5 na yangu ipo. Yaani zikikungwa piano 5 ni club na ile nayo ipo. Kwa hiyo ni goma fulani la Kifilimason. Watu tuondoe hofu, wa support huo muziki. Ni mkubwa mno ambao ninauandaa.
Ili balaa mzee wangu.
Bwana mimi ni washukuru, ngoja nikapumzike. Ni washukuru tu ndugu waandishi wa habari. Na tarehe 4 mwezi wa 12 nina shughuli kubwa. Kwa hiyo tarehe 4 mwezi wa 12 tutafutane tena na shughuli kubwa. Yeah.
Basi sawa bana, mimi nikuache ukapumzike na shemeji yangu.
Asante.
Shemu, siku mwema.